Tunajua kesi inaweza isijibiwe kwa wakati, lakini ni muhimu tukaweka kwenye record mambo ambayo tunafikiri ni ukiukwaji mkubwa wa sheria, na sheria zilizoko na kanuni zinatumika kwa makusudi kuminya demokrasi. Tumemshauri mgombea wetu asiendelee na mikutano. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu hataendelea na mikutano ya kampeni kwa kipindi hiki ambacho tume imezuia mikutano yake. Lakini tunapenda kuwaambia viongozi wetu, wanachama wetu na Watanzania kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu, huyu ni makamu mwenyekiti wa chama, na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia programu mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga. Tumeona ni sahihi kabisa kwa chama chetu kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT, na kwa maana hiyo mgombea wetu anaridhia kujitoa yeye mwenyewe kwa mapenzi yake katika kinyang'anyiro kile. Sasa taratibu zake za kujitoa hizo zitafuata, lakini sasa ni rasmi kwamba kamati kuu iliyokutana jana imejadili kwa kina, imeridhia matamko mbalimbali yaliyotolewa, na kwa upande huo tumeridhika kwamba na mgombea wetu ameridhika kwamba yeye atajitoa na rasmi atamwachia Mheshimiwa Seif Sharif Hamad awe mgombea ambaye sisi tutamuunga mkono katika uchaguzi wa Zanzibar.